Kuenziwa, sio tu kwenye kusubiri kutoa tuzo. Hawa wanatakiwa wapewe tuzo ya heshima ya uvumilivu katika sekta ya uchekeshaji. Mwanzo watu walikuwa wanaona kama wewe, leo vijana mmewatengenezea njia, wanaishi maisha mazuri.
Sana. Wanasafiri ndege.
Nyinyi mlikosa management wakati mnafanya kazi, mlikosa
Ni kweli.
Management.
Management.
management. Akaja kijana mdogo anaitwa Koi, akapenetrate, akaeka, akaongeza udambudabu wa kidigito.
Ndio maana.
Lakini ninachompenda Koi, anawaheshimu nyinyi manguli. Na leo mimi nikipata nafasi nitasimama kwa sauti.
Ndio maana. Sawa sawa.
Lazima heshima iwekwe, taifa, serikali ya awamu ya sita ijue waasisi watu wa comedy ni nyinyi hapo.
Yes.
Bambo, wakati nipo Kigoma Kazura Mimba, tunakwenda kwa Shabani Juma Rajabu kuangalia TV, tulikuwa tunaangalia nyinyi wawili. Zamani tulikuwa tunaita Wehu Kazura Mimba, tulikuwa
Kazura mimba hiyo.
Azura memba.
tunaita Wehu, lakini nyinyi ni manguli wa tasnia ya uchekeshaji. Mungu awabariki, Mungu awape uhai mrefu.
Inshallah.
Na kuanzia leo meneja wetu.
Na hili limepita.
Ndio.
Nasimamia Kingwendu, usifanye kazi usaini mkataba bila mimi kujua. Na kazi mimi nitawapa, nitajua nimefanyaje.
Haiwezekani. Yaani impossible my friend.
Sawa sawa.
Tumeelewana?
Hakuna shida.
Tukitoka hapa tutaondoka pamoja, tutaenda kusaini mikataba, mnakuwa chini yangu.
Okay. Haina shida.
Hakuna shida.
Hatutosikia mambo ya kudhulumiana fedha na nini.
Hapana, mimi mikataba yangu sio ile sijui 60 to 40. Hapana. Mimi mikataba yangu 100% yote ya kwao, kwa sababu hawa kama ni wazazi.
Ndio.
Ndio.
Unataka baraka kwao. Wenyewe wakisema Mwijaku tumepata ikichukua, asante, sikatai.
Ndio maana yake.
Mimi hela naitaka. Na wakisema Mwijaku chukua hichi, sikatai.
Sana. Na mara nyingi anayekudhulumu yule ambaye aendi Marekani. Mwijaku anamuona Marekani kila siku.
Kabisa.
Hana mpango kudhulumu vya
Ndio maana yake.
Kabisa.
advance hivyo.
Na hawa mmewasikia mwenye kauli zenu. Hata nyinyi waandishi, ifike hatua wanasema real recognize.
Really?
Hebu onyesheni ukubwa wa watu. Onyesheni namna gani tulikuwa tunacheka kwa vitendo. Hawa walikuwa wanatuchekesha tuko mikoani, wewe vile hujazaliwa huyu anachekesha. Wewe mtoto wa 2000, lakini leo tazama huwapi airtime ya watu. Mara mwisho kufanya nao interview exclusive one to one wakiwa wawili hivi lini?
Yeah.
Wana wote wanakumbuka.
Wakiwa wawili.
Tangu kipindi hicho bwana Mwijaku, wewe hata ndevu huna.
Waulize mimi online media.
Kabisa.
Lakini mpaka hii leo sisi tunatembelea na miguu kama kawaida.
Na ndevu. Kabisa.
Wametudhulumu wewe na nini, hatuna nini, hatuna nini.
Sasa hivi hamtadhulumiwa.
Watu wazima sasa hivi tunapanda pikipiki, tukipata ajali sasa, tukipata ajali.
Nimekuona bodaboda mpaka roho imeniuma, nikamwambia shuka, ingia hadi kwenye mayai.
Sawa, mnazungumziaje hizi tuzo kuja?
Tumedharauliwa.
Kipindi hicho hakukuwa na tuzo za comedians. Sasa hivi mmeletewa tuzo. Tuanze kwako Kingwendu, una lipi la kusema?
Bwana, la kusema kwamba tunashukuru sana kwa hili kwa sababu tulitengwa sana kipindi cha nyuma. Walikuwa naweka tunzo za kina Bongo nini, Bongo Movie, Bongo Flava.
Bongo Flava.
Sisi wasanii wa comedy wanatusahau, hawana mpango na sisi. Unaona bwana, hawa hatuelewelewi kwa vile sisi hatujasoma, sisi hatuelewelewi. Unaona bwana, lakini hii tunamshukuru sana kuandaa tunzo la makomediani, najua tutafaidika na tutaridhika sana na hii swala. Unaona bwana. Vile vile tumshukuru Mama Samia Suluhu. Unaona bwana, Mama Samia Suluhu tumshukuru sana kwa sababu ni rais wetu, pia ameliona hili kwamba makomediani wote wapate la duniani na sisi tupate burudani. Mfano mimi mtu mzima naumia miguu, natembelea na miguu na pikipiki. What is this? Lakini tunzo inawezekana ikanipaisha, ikanipa na duniani, nikatembelea hata makalio kwa raha zangu. Hongera sana Mheshimiwa Mama Samia.
Na kwako Kibambo?
Mimi kwa kweli nashukuru kwamba sasa hivi tuangalie nani anaweza kapiga kazi vizuri, kwa sababu tumewekwa comedian wenyewe kama wenyewe, hakuna majungu tena mengine. Tukiomba Mama Samia tunamkubalia na sisi tuko katikati yake, na meneja wetu Mwijaku anajua.
Sadakta. Sadakta.
Sawa baba, tukimaliza Mwijaku, Baba Levo wakati anaingia hapa kidogo ameponda, anasema anatamani kujua nani mmiliki wa tuzo na nini, na kama zitakuwa na kasoro atatoa kauli.
Hapana. Tuzo tumeona kabisa BASATA nani, mheshimiwa waziri na naibu waziri wamesimamia mchakato. Usiseme nani mwenye tuzo hizi. Tumeangalia BASATA, lakini tumeangalia mheshimiwa waziri na naibu waziri wameendesha tukio hili zima kuliandaa. Kwa hiyo ukisema nani mmiliki wa tuzo, tuzo hazina umiliki. Tuzo tayari serikali imeona fursa kwa vijana, ikasema tuwape vijana fursa. Kwa hii ni fursa kwa vijana, serikali ya awamu ya sita imeona kupitia waziri, ndio maana kuna waziri vijana wanaona mbali.
Ndio.
Kwa hiyo fursa ipo, iache itumike, iache ifanye kazi. Sio swala la kwanza kuonyesha vidole. Comedian wenyewe wanasemaje? Kama sio comedian, you don't need to question, kwa sababu hii ni platform walikuwa wanaitafuta. Hawa wazee wamekaa miaka zaidi ya 60 wanatafuta platform, leo imekuja wanataka kuletea maneno. Who are you?
Okay.
Anzisha mchakato wako, acha kazi iendelee.
Kazi iendelee. Kazi iendelee na tuzo ziendelee.
Wenyewe wameridhika, wewe ni nani?
Ndio maana.
Nenda kaendelee kufanya kazi zako za mburahati.
Sawa, namalizia. Leo umefanya press mchana.
Yes, nimekabidhiwa kuwa balozi wa hoteli.
Sawa, na wakati
Balozi ya hospitali.
Sawa, na wakati unaongea ulimwongelea Jay Melody ameposti, umeona?
Hana shida mdogo wangu ule. Nimeona kaposti, lakini mimi Jay Melody nimefanya naye kazi THT.
Miongoni mwa watu ambao Ruge Mutahaba analetea na wapokee, yule alikuwepo Jay Melody. He is my young brother. Of course nimemgusa, pengine nimemkwaza, lakini nilikuwa nasema sio kila mtu ukubali naye kufanya collab. Mimi ni ndugu yangu, akianguka Jay Melody mimi nimeteketea. Na ndio maana nilikutana naye Mwanza, nilimfanyia promo ya kazi ya show yake pasi na kumwomba hela.
Kwa unakiri umemkosea?
Muulizeni.
Ila unakiri umemkosea?
Hapana, mimi nimemkumbusha wajibu wangu, mimi ni kaka yake, namkumbusha wajibu, na ndio maana nimeweka Zaburi. Nenda kwenye peji yangu nimemposti na nimeweka neno la Biblia ambaye analiamini, alisome atafarijika.
Utatamani kukutana naye myamalize kama atakuwa amekosea?
Yule ni wa kwangu, mimi nakwenda kwake nagonga mkewe, mimi rafiki yangu.
Basi sawa.
Tupisheni tena ndani. Twendeni, tupisheni.